Yohana sura ya 10. Yes, Yohana sura ya 10. Naomba mic nyingine. Dario njoo. Sawa. Njoo. Baba, katika jina la Yesu, nampaka mafuta katika siku ya leo kutembea katika mafuta yale ya maandalio. Katika uwepo wako Mungu, kumpe neema kuzungumza kile kwa nguvu sawasawa na Mungu ulivyoniandaa. Mpe neema kutembea katika mafuta hayo hayo bila kupungua. Kweli Mungu mwenye nguvu na mwenye enzi, kila atakayesikia akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Mama Mike, you will be translating for English. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Tutatumia lugha mbili
We will use two languages in order that you will understand.
ili uweze kuelewa vizuri. Inawezekana usielewe kwa lugha moja,
You might not understand in one language,
lakini nataka tuongee lugha zote mbili.
but we will use two languages.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
May the light God be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
The mighty God be blessed.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
The name of God be blessed.
Naomba ufahamu wako usogee,
I may request your conscience to be with, but because God wants to use you.
kwa sababu Bwana anataka kutumie. Unaweza ukawepo hapa
You may be right here,
wakati mwingine kwa hasara, lakini sasa nataka ukae kwa faida.
yes, but now I want you to receive something.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
May the God be blessed.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
May the God be blessed.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
The name of God be blessed.
Naomba tupitie katika maandiko haya
I want to use these words
katika kitabu cha Yohana
in John
sura ile ya 10 mstari ule wa 7.
chapter 10 verse 7.
Mungu anazungumza kwa habari ya uchungaji mwema.
God says in pastoral ways,
Yesu anazungumza, anasema, mimi ndimi njia na mimi ndiye mlango.
Jesus says, I'm a way, I am a door.
Mtu akiingia kwangu
If someone enters,
ataingia na kutoka.
he will enter and come out.
Naomba tuyapitie kidogo yasikie haya, maana ni nguzo ya somo letu siku ya leo.
Let us read the word of God, because it is our today purpose.
Soma tusikie.
Neno linasema, basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Let us read.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Halafu
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Sema kuwa na uzima
Say to have life.
kisha kuwa nao tele.
Life in all its fullness.
Ongea kwa sauti kama mtu mwenye uhai. Sema kuwa na uzima kisha kuwa nao tele.
Say to have life. Life in all its fullness.
Nimefundisha tangu Jumatatu kwamba tuna akili timamu.
I've taught from Monday. We have full conscience.
Mimi sio mchungaji wa matahira.
I'm not just a normal preacher.
Narudia, mimi sio mchungaji wa mtu ambaye ni tahira.
I repeat, I'm just not a normal preacher.
Ninachunga watu ambao wenye akili timamu,
I teach people with full conscience.
ambao Bwana ameshawaponya akili zao,
Because God has already delivered them.
ambao Bwana ameshasafisha akili zao,
God has already cleared their minds.
na ndio maana umekuja hapa una akili timamu.
That's why they are here.
Ndio maana uko hapa kwa sababu una akili timamu.
That's why you are here.
Ninaposema amina, ninaamini unaitikia amina ya ujazo,
When I'm saying amen, I believe you receive it.
kwa sababu wewe ni mtu wa pekee.
Because God has cleared you and you are.
Nisikilize vizuri leo.
Listen very careful.
Anasema hivi, yeye ndiye mlango.
He says, He is a door.
Mtu akiingia kwake
When someone enters, he will enter and come out.
ataingia na kutoka, lakini sio kutoka tu.
It's not just come out.
Anasema atapata na malisho.
You will get something good.
Sio kuingia na kutoka,
Not just entering and come out.
ila atapata na malisho.
You will get the profit.
Maana yake anatoa tangazo
That means he declared, when someone enters to Jesus,
kwamba mtu akiingia kwake Yesu, unaingia katika Kristo Yesu, aliyeingia katika damu ya Yesu Kristo,
you enter into Jesus Christ. When he enters into the blood of Jesus Christ,
aliyemwamini Yesu Kristo, Anaweza akakaa ndani yake,
Christ. You can stay in him.
lakini pia anaweza akatoka kwa maana ya kukutana na yeye tena kwa namna nyingine tena.
Then you can come out, which means to come with him, to come closer with him.
Anaposema kuingia, maana yake ni kuingia katika ufalme wake,
When he says to enter, he means to enter into his kingdom.
lakini pia unaweza ukatoka katika ufalme wa giza ukaingia katika ufalme wake.
But also, you can come out from the darkness, from the kingdom of darkness.
Mtu wa namna hii, Biblia inasema atapata malisho, atapata malisho, atapata malisho.
Somebody like this, the Bible says, he will get he will get the profit, he will be pastured.
Unaweza ukashindwa kuelewa
You cannot understand which types of pastures.
haya malisho ni aina gani. Biblia inasema kwamba atapata malisho, lakini ukiteremka pale chini anatoa angalizo, anasema kumbuka, kuna wezi.
The Bible says you will get pastures. When you come across, he declares, he tells you to remember, there are some thieves.
Mwizi haji isipokuwa ni kuiba na kuchinja na kuharibu.
A thief come to clear, to destroy.
Kuna vitu vinaharibiwa na wezi,
Something are destroyed, something are slaughtered by thieves, something are taken by thieves.
kuna vitu vinachinjwa na wezi, kuna vitu vinaibiwa na mwizi. Shetani ni mwizi, shetani ni mwizi, anaiba baadhi ya vitu, anaiba uchumi wetu, anaiba fahamu zetu, anaiba uelewa wetu, anaiba ufahamu wa watoto wetu, anaiba biashara zetu.
Satan is a thief. Satan is a thief. He takes something from us. He takes some economy from us. He takes some conscience from us. He takes some thinking from us. He takes some understanding from our children. He takes our economy, our businesses, and not just our stealing.
Na sio kuiba tu, hata zaidi ya yote anaharibu kabisa.
He destroyed it.
Sasa anasema Yesu,
Then Jesus said, I've just come
nimekuja sasa mimi kwa kuwa mnaibiwa sana,
because someone is stealing from you, because you are stealing someone, and that
kwa kuwa mmetapeliwa sana, na zaidi ya yote ameiba mpaka na uzima,
he take even our life.
ameiba mpaka uzima.
He take even our life.
Yesu alipogundua
Jesus, when understands this,
kwamba umeibiwa na uzima,
because your life has been stolen, he said, I cannot understand this.
akasema hii haivumiliki, hii haiwezi kustirika.
I cannot understand this.
Yesu akaona uzima umeibiwa.
Jesus said this and so that
Anajua uzima ni zaidi ya uhai,
he knows that life is more important than
uzima ni zaidi ya uhai,
life is more important than living.
uzima ni zaidi ya uhai.
Life is more important than living.
Unajua uhai unaweza ukawa unaishi,
When you understand living, you can just live.
uhai upo katika mwili,
You can just live by your body.
uhai unatengenezwa katika mwili,
The life is in your body,
lakini uzima unaanza katika roho.
but life starts in the spiritual life.
Ndiyo maana Bwana akasema, mimi nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe nao, tena muwe nao, kisha tele.
And that's why Jesus said, I've just come so that you may have life, so that you may have life, so that you may have life, life in all its fullness.
Sio uzima tu, ila uzima tele.
Not just life, but life in all its fullness.
Sio uzima tu, ila uzima tele.
Not just life, but life in all its fullness.
Maana yake ni nini?
That means they were just living.
Walikuwa wanaishi, walikuwa na uhai.
They have life.
Anawaambia watu wenye uhai.
He told the people his life.
Hawa watu walikuwa ni wana uhai, walikuwa wanaweza kula, wanaweza kuongea, wanaweza kutembea, wanafanya kazi, wanaweza kusherehekea, wanaweza kushangilia,
These people were just living. They were eating. They were talking. They were walking. They were working. They were celebrating. They were celebrating, yes.
wanaweza kufanya chochote, lakini hawakuwa na uzima.
They were doing everything. But they were not having life.
Hawakuwa na uzima.
They were not having life.
Walikuwa na uhai, lakini hawakuwa na uzima.
They were living, but they had not life.
Unaweza kuwa hai lakini ukawa sio mzima, ukawa hauna uzima.
You may have life, but you are not, but you are not have life.
Uzima ni kitu cha pekee.
Life is another thing.
Uzima ni kitu cha pekee.
Life is very important.
Hii ni namna ya kipekee.
This is very important.
Uzima ni zaidi ya uhai.
Life is more than living.
Uzima ni zaidi ya uhai.
Life is more than living.
Ndiyo maana Yesu akasema, nimekuja kwenu ili muwe nao uzima, kisha muwe nao tele.
That's why Jesus said, I have just come to you so that you may have life. So that you may have life in its fullness.
Sio uzima wa kawaida, sio uhai wa kawaida.
Life in all its fullness. Life in all its fullness.
Uhai anaweza kawa nayo mtu yeyote, anaweza kawa na uhai.
You may have life. Everybody needs life. Everyone may have life.
Mtu yeyote anaweza kawa na uhai, Lakini uzima ni kitu kingine.
Everyone may Have life. But living is just another thing.
Hicho ni kitu kingine.
Life is another thing.
Ni uzima unaoanza kwa Bwana.
It is a God.
Uzima unaanza ndani katika ufalme wa Mungu.
It starts from spiritual life. In kingdom, in God's kingdom.
Ndio maana akasema, nimeona ameibiwa uzima.
That's why I said, I've seen this
Wakati Adam yuko bustanini mwa Edeni, alikuwa anatembea, alikuwa ni mzima, alikuwa na uhai.
when Adam, in that garden, he was walking, he was living, he was living.
Baada ya muda mrefu akaja akaanguka.
In another day, some days he fall down, some days he fall down.
Alipoanguka, ule uzima wake ukaondolewa, akabaki yuko hai, lakini sio mzima.
That life was taken away. He was living, but not life.
Maana yake uzima wa Mungu umeshaondolewa kwake.
God's life was taken away.
Ndio maana akaondoka, akaanza kutembea kwa woga.
That's why he started walking.
Maana yake hana uzima, ila anao uhai.
That's he was not having life, but he was living.
Alikuwa anaishi akiwa hai, lakini sio mzima.
He was living. He was living, but he has not life.
Unaweza ukatembea, watu wakutazama, wanakuona huko mzima, wanakuona uko hai, lakini uzima wa Yesu haumo ndani yako.
You may walking, people watching you, people seeing you, people seeing you, but the life of Jesus was not in you.
Uzima wa Yesu umeshaondolewa.
Jesus' life was taken away.
Ndicho kitu tumejifunza kwamba lazima turudishe ule uzima wa Yesu, ule uzima wa kweli, ule uzima wa Yesu, kisha uwe nao tele, kisha uwe nao tele.
That's why we are living. That's why we are living. We have to bring back Jesus' life. Jesus' life. The life of truth. Full in your fullness.
Unaweza usinielewe vizuri.
Life in fullness.
Tusome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3.
Let us read the words of God. Revelation chapter 3. Revelation chapter 3. Revelation chapter 3.
Kuna kitu hapo nataka ukiangalie, kitakusaidia kuelewa ninachokisema, kinakusaidia kuelewa kile kinachozungumzwa.
We want to see something there. May help you. It may help you. It may help you what I'm saying.
Ufunuo sura ya 3, ukianza mstari wa kwanza utasikia habari hizi, utasoma na mstari ule wa pili.
Revelation chapter 3. Start with verse 1. You may hear and read the second verse too.
Msomaji unaweza soma, hebu soma msomaji, sikia.
You may read. You may read.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili
Revelation chapter 3, verse 1 and verse 2.
Neno linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
inasemaje? Ndio.
Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
Anasema ninayajua matendo yako, ya kuwa una jina lililo hai.
He said, I know your ways. You have a name of living.
Nayajua matendo yako, ninajua matendo yako kwamba una jina lililo hai.
I know your action. I know your action. That you have a living name.
Halafu anaendelea kusema
And he says,
nawe umekufa.
lakini umekufa.
but you are dead.
Uwe mwenye kukesha.
Anasema uwe mwenye kukesha. Rudia tena tena mstari hiyo.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndio. Ndio.
Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Ehe. Ehe. Anasema nayajua matendo yako kwamba una jina lililo hai, lakini umekufa.
He said, I know your action. You have a living name, but you are dead.
Lakini umekufa.
But you are dead.
Lakini umekufa.
But you are dead.
Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Huu sio wakati wa kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa.
This is not time. This is not the time of anointing.
Una jina la watu walio hai, lakini ndani yako kumekufa.
You have a living name, but inside you, you are dead.
Leo Bwana amenituma nikwambie habari za kuwa na uzima, tena uzima tele.
Today God has sent me to tell you you may have life. Life in your fullness.
Uwe na uzima tele.
You may have life.
Hii ndiyo sababu ilimleta Yesu.
This is why. That's why I bring Jesus.
Hii ndiyo sababu ya kuja kwa Yesu duniani.
This is the reason Jesus came.
Watu walikuwa wanaishi, watu walikuwa wanaishi, watu walikuwa na uhai, lakini hawakuwa na uzima.
People were living. People were living. People were living. But they have not life.
Walikuwa na uhai, lakini hawakuwa wazima.
They were living. They had not life.
Uzima wa Mungu haukuwemo ndani yao.
God's life was not in them.
Ndiyo maana Bwana akaiona hii, akasema nitakwenda, na akatoa tamko, akasema nimekuja kuwapa uzima, nimekuja ili muwe wazima, kisha muwe nao tele.
That's why God sees it and told them, I go. And told the God. And he declared, I have come so that you may have life in your fullness.
Hakusema muwe hai, maana tulikuwepo hai.
He said not to be living because they were living.
Nataka uwe mzima kwa jina la Yesu.
I want to be
Nataka uwe mzima kwa jina la Yesu.
living in Jesus' name.
Kwa nini nasema uzima?
Why I'm saying about life?
Shetani anajua kwamba nikiiba uzima
Satan knows. Once I stole the life, this person will suffer.
huyu mtu atateseka. Nikazungumza habari za mwizi kwamba mwizi anaiba kitu cha thamani.
I thought about a thief. A thief come to steal something.
Moja ya vitu vya thamani ambavyo shetani ameiba kwetu
One of the most of the things which are very expensive is life.
ni uzima. Moja ya vitu vya thamani ambavyo shetani ameiba kwa watu ni uzima wa Mungu, ni uzima.
One of the most expensive things Satan has stolen is the life of God. The life of God.
Watu wanatembea sio wazima, watu wanaongea sio wazima, wameuawa, wameshauawa, wameshachinjwa.
People are walking. They are dead. People are talking. They are dead. They are dead. They are also dead. They are all dead.
Biblia inasema yeye kazi yake ni kuchinja.
Yes. His work is to slaughter.
Ameshachinja watu, ameshachinja watu.
He has slaughtered. He has slaughtered many.
Utajuaje amechinja?
How can you know?
Utajuaje amechinja mtu?
How can you understand that someone has slaughtered?
Utashangaa. Maisha yetu hayana uzima ndani yetu.
You can. Our life is not living it.
Kazi zetu zinaonyesha hazina uzima.
Our works show that have no life in it.
Mipango yetu inaonyesha ina uzima.
Our plans have no life in it.
Ndiyo maana leo hii watu wanahangaika, watu wanapambana, watu wanapambana usiku na mchana, wanatafuta maisha, lakini sio uzima, lakini sio uzima.
That's why I'm here. That's why people are suffering. That's why people are struggling. That's why people are struggling. Days and nights, people are seeking life, but they are not seeking a living life, but not a living.
Leo hii kuna kitu cha ziada kitakachoingia kwako ambacho ndio uzima.
Today, there is something more that will enter you. That is life.
Ukishapata uzima wa Yesu, unakuwa mtu mwingine tena, unakuwa kiumbe kingine tena, unakuwa na uwezo mwingine tena, unakuwa na mamlaka mengine tena.
Once you come with life of Jesus, once you get the life of Jesus, you will be a different person. You will be a different person with the capabilities, with the different abilities.
Nisikilize, nisikize vizuri.
Listen to me very carefully.
Maandiko yanasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
The word says, it will be when you listen to the word of God
kuitunza kwa bidii na kufanya yale nikuagizayo leo.
to keep it, to act upon the words.
Anatoa mwongozo, anasema baraka hizi zitakuijilia na kukupata.
The God declares, these blessings will follow you and get you.
Nielewe vizuri maandiko yanayosema.
Take it important.
Anasema baraka hizi zitakuijia na kukupata.
These blessings will follow you and get you.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza
When you read the English Bible says, these blessings will overtake you.
inasema hivi, baraka hizi zitakuovertake, maana yake zitakutangulia.
These blessings will overtake you.
Wakati unatembea zinatoka nyuma yako, zinaanza kukufuata na spidi inakuwa ni kubwa, zinakuzidi wewe, spidi ulionayo zinakupita wewe na kutangulia mbele.
When you are walking, these blessings will come behind you with high speed, with high speed, will overtake you, will overtake you.
Maana yake unaziona mwenyewe zinakutangulia mbele.
Means you see your blessings.
Mtu mwenye uzima, baraka zake Bwana lazima zikutangulie.
The one who is living, the person who is living, they overtake you.
Baraka zake Bwana zinakutangulia mbele.
The blessings of God will overtake you.
Baraka zake Bwana zitakutangulia mbele.
The blessings of God will overtake you.
Sio wewe uzifuate baraka, sio wewe usitafute baraka, sio wewe upambane baraka.
Not you to follow them, not you to find them. The blessings find you.
Yeye ametoa mwongozo.
The God declares, He gives us instruction.
Baraka zake Bwana zitakufuata na zitakuovertake, zitakutangulia mbele.
The blessings will follow and will overtake you. The blessings of God will overtake you.
Hii ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha nini hii?
This is to show.
Hii ni kuonyesha nini?
This is to show that.
Hii ni kuonyesha mtu huyu sio wa kawaida, maanake ndani yake ana uzima, sio uzima tu, bali uzima tele.
This is to show that this person is not a normal person. Inside him is having life. Not just a living.
Kuna kitu Bwana anafanya kwako leo, kuna kitu kinaongezeka kwako.
Life in all fullness. God is going to do something to you.
Usiwe mzima tu, bali uwe na uzima tele.
God is going to do something to you. Not just life. Life in your fullness.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Na ndio maana Yesu alipoona uzima umeibiwa, akasema haiwezekani kabisa, itabidi mimi nije mwenyewe.
That's why Jesus saw this. He said, I cannot understand this. I have to go.
Ndio maana anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi atapata malisho.
And thus he said, I am the door. Once someone enters, he will get pastures.
Ukiwa huna uzima, kula kwako ni tabu, kuishi kwako ni tabu, usingizi ni tabu, kila unachokifanya ni tabu, unataabika kupita kawaida.
If you have no life, your eating is terrible. Your life is terrible. Sleeping is difficult. Everything you do is difficult. You Satan has used his people.
Ametumia watu wake, ametumia watu wake, anatumia mapepo, anatumia mashetani mengine, anatumia wachawi, anatumia waganga wa kienyeji.
He used his people. He used demons. He used demons. He used witchcraft. He used witchcraft.
Ndio maana unaona maisha yanaharibika.
That's why you see life.
Sasa hivi unaishi kwa taabu,
That's why you are living a difficult life.
wameshaiba familia yako, unaanza kuhangaika, wameshabeba familia, unajaribu kushika hiki, kimeshauawa kabisa.
They have stolen your family. You are starting suffering. They have taken your family. You are starting to do this and this. It is already dead.
Ukianzisha mradi hauwezi kusogea popote, maana umeshaharibiwa kabisa, maana umeshahangaika kabisa.
Once you start a project, cannot move on because it has already destroyed. Because you are suffering so much.
Unajaribu kujiunganisha na watu, unajikuta umejiunganisha na watu wabaya,
You started to come with people. You go with wrong people.
watu ambao sio saizi yako, watu ambao wanaharibu tena maisha yako.
People which cannot help you. People who destroy your life.
Yaani unajaribu kumshika mtu kwamba anaweza kanisaidia, unajiunganisha naye, unasema atanisaidia wakati wa matatizo, anaweza kanisaidia, lakini baada ya kukusaidia anakuumiza tena, baada ya kukusaidia anakuumiza tena.
You try to get someone, someone who can help you. You come across with them. You start with them. You say, will help me. Well, once upon he destroys you. Not helping you, he destroys you.
Nini kinaendelea?
What's going on?
Umeibiwa uzima, umeibiwa uzima.
You have stolen your life. You are stolen your life.
Maisha yako leo hii yanahitaji yapokee uzima.
Your life was stolen. Your life today,
Uhai unakutosha, uhai ulionao unatosha, lakini uzima ni zaidi.
living is enough, but life is more important.
Uhai ulionao unatosha, uzima ni zaidi.
Living is there, but life is more important.
Kuna vitu vinatakiwa viwe vizima, maisha yako yawe mazima.
Something is need to be life. Your life needs to be life.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Receive life in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yako mafundisho mabovu yamekuwa yakifundisha uongo na watu wengi wamepotea.
There are some teachings which are taught in bad ways.
Nikwambie kitu kimoja, shetani halali, anapambana usiku na mchana, na watu wake wanapambana.
Let me tell you something. Satan is not sleeping. He fights every day and night. His people also fight.
Ndio maana wanaharibu maisha yetu.
That's why they destroy our lives.
Wengine ni ndugu zetu wametumiwa, wameharibu maisha yako, wakaiba kazi zako, wameiba nyota yako, wameiba mafanikio yako, wameiba kazi zako, wameiba ndoto zako.
Some are our friends and our neighbors. They have destroyed your life. They have stolen your works. They have stolen your star. They have stolen your success. They have stolen your works. They have stolen your dreams.
Maana wakati wa zamani haukuwa na maisha hayo.
Because once upon, you are not living like that.
Wakati unasoma shule haukusudia kuishi hivyo.
When you are at schools, you did not plan to live like that.
Wewe ni shahidi.
You are the witness.
Wakati unasoma shule ulikuwa na ndoto nyingine,
When you were studying, you had a good vision.
lakini sasa hivi unaishi kwenye ndoto nyingine,
But now, you are living in another dreams.
unaishi kwenye maisha mengine.
You are living as other lives.
Shetani ameshaiba yale maono yako, shetani ameshabeba.
Satan has taken away. Satan has stolen your vision. Satan has already taken them.
Ndio maana ukaamua kuingia maisha mengine, ukarahisisha, ukarahisisha, ukaona bora niingie tu kwenye maisha haya, pengine itakuwa nafuu, lakini bado hujasaidika, lakini bado hujapokea, bado unaendelea kuhangaika.
That's why you declare to enter another life. You postponed your life and you started another life. You entered the other lives as a normal lives. But you are not helped. But you are not received. But you are suffering so much.
Tatizo ni nini?
What is the problem?
Tatizo ni nini?
What is the problem?
Uzima uliibiwa, uzima wa ufahamu ukaibiwa, uzima wa maamuzi ukaibiwa, uzima wa kazi ukaibiwa.
The life was taken away. The life was stolen. The planning of life was stolen. Your life was taken away.
Bwana leo hii na akurudishie uzima wako, maana yeye amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele.
Today, I get you back your life. But it's actually came. So may you may have life. Life in your fullness.
Nisikilize vizuri, wanandoa
Listen very careful. People get married.
wanapokuwa wamefunga ndoa,
Partners who has get married.
huwa kuna kiapo
There is an oath to live together.
cha kuishi pamoja, lakini wanavyoendelea kuishi inafika hatua wanapishana wao kwa wao, wanapishana kabisa.
But when they continue living, it reaches a point they come differently. They fight.
Wakipishana, ina maana yake inafika hatua wanaomba msaada kwa watu.
When they fight, when misunderstanding comes, it reaches a When they seek for, they may seek help for preachers, they may seek to neighbors, so that it may help him
Yawezekana wakaomba msaada kwa mchungaji, wanaweza kaomba msaada kwa jirani ili aweze kuwasaidia kutatua mgogoro huo,
to solve their problems, so that they may be helped.
ili waweze kusaidiwa. Inapoonekana imeshindikana,
When it is very difficult,
huwa wanaenda mahakamani.
they go to a court.
Mahakamani, wanaenda mahakamani ili wapewe talaka, maana yake imeshindikana kabisa.
To a court. They go to a court so that they may divorce. So they may divorce.
Wakishafika mahakamani, mahakama ndio chombo pekee
When they go to the court, the court is the only way so that it gives a divorce.
kinachotoa talaka. Mahakama ikiwapa talaka,
Then when the court gives them the divorce, everyone goes to his way.
kila mmoja anaondoka akisema niko huru, mimi niko huru, sasa hivi niko huru, maana nina talaka, maana nina talaka.
He says, I am free. I am free. I am free. I have a divorce. I am divorced.
Lakini kuna kitu ziada nataka kielewe.
There is something more I want you to understand.
Anasema yuko huru, lakini talaka haijaondoa lile tatizo
He says, I am free. A divorce has not declared, has not solved the problem.
lililowafanya waachane.
The problem that divorces them.
Lile
Yes. The problem that divorces them, a problem that separated them,
tatizo lililowafanya waachane halijaondolewa na talaka. Talaka limewapa tu kila mmoja kae pale.
a divorce has separated them.
Talaka limewapa kila mmoja aende kivyake.
A divorce just separated them.
Ina maana kama na malaria aende nayo huko huko, na kama na typhoid basi aende nayo kule.
If he has malaria, he goes away with his malaria. If he has typhoid, he goes away with typhoid.
Talaka haimalizi tatizo, isipokuwa laiti wangejua uzima wa Yesu ni zaidi ya talaka.
A divorce has not solved the problem. They may understand the life of God, the life of Jesus is more than a divorce.
Uzima wa Yesu ni zaidi ya talaka.
It's more than a divorce.
Ndiyo maana watu wengi wanapoachana anabeba talaka, anasema naomba unioe tena,
That's why many people, when they separate, he takes his divorce. He said, you may get married to me because I am free.
maana nina talaka, wala usiwe na wasiwasi, maana nina talaka.
I am divorced. I have a divorce.
Mwingine anasema nataka nikuoe, akiulizwa mbona ulikuwa umeoa, anasema usiwe na mashaka, ninayo talaka, ninayo talaka.
The other says, I want to marry you because don't be ashamed. I have a divorce. I have a divorce.
Anasahau kwamba tatizo lililofanya awe na talaka halijaisha moyoni.
He forgot the problem that divorced him has not solved.
Kuna tatizo limejificha.
The problem is inside.
Hata kama na talaka, liko tatizo lililosababisha talaka.
Even if he has a divorce, there is still the problem. The problem is still there.
Nataka ujue kitu cha ziada.
I want you to understand something more.
Maisha yako yanahitaji yasiwe na talaka tu, bali utatue tatizo kwa ndani.
Your life needs not a divorce, but to solve a problem inside.
Hawa wanandoa akija kuolewa au akaoa, lile tatizo la kwanza lililomfanya aachane, utashangaa linajirudia.
Those people with marriage, once they met, also met, the first problem which make him divorce may repeat it again. Get divorced.
Wanaachana, wanaolewa, wanaachana.
Get married, get divorced.
Lazima kwanza tutatue tatizo la ndani.
It is important to solve the inside problem.
Uzima ni zaidi ya uhai.
The life is more than living.
Uzima ni zaidi ya uhai.
Life is more than living.
Usiwe na uhai tu, nataka uwe na uzima.
Don't just have life. You need to have life.
Usiwe na uhai tu, uwe na uzima.
Don't just live. You need to have life.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen. Say amen.
Unaweza ukasema mimi nina uzima,
You may say, I have a life.
lakini jipime mwenyewe, mangapi yanaharibika,
But just make a measurement.
vitu vingapi vinakutesa,
How many things are getting difficult?
mambo mangapi yanakutesa.
How many things makes you suffer?
Na usipokomaa, usipopambana, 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 siku zinaisha, miaka inaenda, siku zinapotea, siku zinaendelea, hazirudi nyuma.
When you not get, when you are not very serious, when you not fight, when you not fight, the days are gone. The days are gone. Years are gone. Years are gone. They not come back. You will die.
Utakufa haujapokea haki zako.
You will die not receive your rights. You will die.
Utakufa haki zako wanakula wengine.
Your rights may be eaten by us. You will die.
Utakufa wenzako wanaishi.
Other people living.
Ngoja nikwambie,
Let
Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 41.
Luke chapter 19, verse 41.
Luka sura ya 19 mstari wa 41.
Luke 19 verse 41.
Inasema, alipofika karibu aliuona
Inasemaje? Yesu alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua
mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote,
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kuhusuru pande zote,
watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako,
watakuangusha chini wewe na watoto wako, wasikuachie jiwe juu.
wasikuachie jiwe juu ya jiwe.
Achia hapo. Sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Sikiliza hapa, Yesu anasema wakati anaangalia ule mji alipata sauti akalia,
Listen very carefully. Jesus said, when he saw a city, he cried out,
akasema, laiti kama ungelijua,
you may understand.
laiti kama ungelijua.
You may understand.
Anaangalia ule mji anasema, laiti kama ungelijua
He saw a city. He declared out,
ya kupasayo amani,
there must be things you need to take.
lakini anasema bahati mbaya
Yes, he said, bad news, they have been hidden from you.
yamefichwa machoni pako. Bahati mbaya
They have been hidden
yamefichwa machoni pako.
from you.
Bahati mbaya,
Bad news,
bahati mbaya
bad luck,
yamefichwa.
they have been hidden.
Anasema laiti ungelijua, laiti kama ungejua,
He said, it is good you may know,
bahati mbaya
but bad luck, they have been hidden.
yamefichwa. Anasema adui zako, adui zako watakuzingira wewe,
He says, your enemies, your enemies, they may come to you.
watakujengea boma.
They will get a fort.
Adui zako watakujengea boma, watakuangusha wewe na watoto wako, watakuangusha wewe na watoto wako.
Your enemies will draw a fort. They will get you down with your children. They will get you down with your children.
Laiti ungejua adui zako kama watakujengea boma,
You may understand. Your enemies, they will get you a fort.
laiti ungejua.
You may understand.
Nasema hivi,
I'm saying,
na wewe ungejua,
and you may know.
kama ungejua
Light you may understand.
usingefanya mchezo.
You cannot play.
Kama ungejua maisha yako
Light you may understand.
ambavyo yameharibiwa,
Your life has been destroyed.
usingefanya mzaha.
You cannot play.
Narudia,
I'm repeating.
laiti ungejua
It may be good you understand.
kwamba kuna adui wamekuzunguka,
You may know there are enemies.
laiti ungejua
You may understand there are enemies.
kuna boma linajengwa,
There is a fort that is built.
laiti ungejua
You may understand.
kuna ajali inakuja nyumbani kwako,
There is an accident comes to you.
laiti ungejua kuna msiba unategemea kutokea nyumbani kwako, laiti ungejua kuna vitu vimeibiwa nyumbani kwako, laiti ungejua maadui wanavyokutesea wewe, laiti ungejua,
You may understand. There is a death comes to you. You may understand. Some things are taken from you. You may understand. Your enemies are watching you days and night.
laiti ungejua,
You may understand.
laiti ungejua,
It will be good if you understand.
laiti ungejua, laiti ungejua,
It might be good
laiti ungejua maisha unayoishi hayataendelea,
if you understand. Your living will not continue.
kuna vita inainuka.
There is a war coming to you.
Laiti ungejua, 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 laiti ungejua mume uliye naye anavyofanya, laiti ungejua mke wako, laiti ungejua watoto wako jinsi watakavyokubadilikia, laiti ungejua, laiti ungejua, laiti ungejua, laiti ungejua, laiti ungejua waumini wenzako
It might be good that you may understand. You might be good that you may understand. It might be good that you may understand. It might be good that you may understand. Your husband might be good. Now your wife and your children will change to you. It might be good. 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 Your fellow Those will change over you.
Watakavyokubadilikia. Laiti ungejua wanaokusumbua, laiti ungejua,
It might be good. Those people are you. It might be good.
Laiti ungejua, usingefanya mchezo, usingezembea, usingesinzia, usingeacha kuomba, usingeomba kizembe, usingetoa sadaka ya kitoto.
It might be good. You may not play. You may not play. You may not sleep. You may not stop praying. You may not shake. You may not sacrifice in a cheapish way.
laiti ungejua ya kupasayo amani, lakini bahati mbaya
You might understand those things. But good.
Yamefichwa machoni pako.
Bad lucks have been hiding.
lakini nakwambia hivi, maisha yako yanahitaji uzima, maisha yako yanahitaji uzima, maisha yako yanahitaji uzima.
But I'm telling you, your life needs life. You are living needs life. Your life needs life.
Uhai wako ni sehemu ndogo, unahitaji kuwa na uzima, kisha uwe nao tele kwenye biashara uzima, kwenye maamuzi uzima, kwenye ufahamu uzima, watoto wako wawe wazima, kile unachokifanya kizima.
You are living. It's just a you need life. You need life in its fullness. Life in its fullness. In your decision, in your sin, in your children, in your children, in everything.
Sema amina, sema amina kwa Yesu.
Say amen. Listen.
Sikia vizuri,
Listen very carefully. Listen.
sikia,
Just listen.
Mithali 14 mstari wa 10 inasema, moyo hujua uchungu wa nafsi yake.
ndiyo moyo hujua uchungu wa nafsi yake. Oh.
Proverbs 24:10.
Sio hiyo.
24:10.
24:10,
Proverbs 24:10.
24:10
Amen. 24:10 inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
inasemaje?
Anasema ukizimia siku ya taabu, ukizimia siku ya taabu,
He says, when you fought on a bad day, when you fall in a bad days,
ukizimia siku ya taabu,
Nguvu zako ni chache,
your powers are weak.
nguvu zako ni chache.
Your powers are small.
wakati wa taabu
In bad days,
huwa tunaishiwa nguvu.
we just be.
Huwezi kusema nina nguvu wakati wa taabu, huwezi kusema naweza, maana ni wakati wa taabu.
You can be weak in bad days. You are weak in bad days.
Maandiko yanasema ukizimia siku ya taabu,
The word says when you fall in bad days,
Nguvu huwa zinakuwa chache.
your powers are
Anasema nguvu zako ni chache, nguvu zako ni chache,
weak. Your powers are weak.
nguvu zako ni chache, nguvu zako ni chache.
Your powers are small. Your powers are few.
Ukizimia siku ya taabu, ukizimia siku ya taabu, hizi siku za taabu Biblia inazisema tena na tena, inazizungumza tena na tena.
When you fall in bad days, when you fall in bad days, in these bad days, the Bible says, the Bible spoke about this.
Kwa nini izungumze?
Why it says about it?
Kwa nini yaseme hizi siku?
Why it says about this?
Hizi siku zipo, zinamtokea kila mtu, zinaweza kuinuka kila mtu, lakini ashukuriwe Yesu alipogundua kwamba tukizimia siku ya taabu
These bad days are there. Bad days are coming to everyone. Bad days are coming to everyone. But you may see the Lord Jesus when he understands we fall in bad days, our powers are weak.
nguvu zetu zinakuwa chache, ikabidi aje ulimwenguni, akaja kwetu sasa, akavaa mwili kama wa kwetu, akala pamoja nasi, akanywa pamoja nasi.
He decided to come to us. He wore the body like us. He ate like us. He drank like us.
Biblia inasema yeye ni Mungu pamoja nasi.
The Bible says he is a God with us.
Akaamua kuchukua hatua, akasema, naona watu wanapoteza nguvu, watu wanazimia, watu wanachoka, watu wanahangaika, watu wanazimia, uzima umeibiwa, uzima umepotea.
He decided to take action. He decided to take action. People are coming weak. People are coming weak. Coming weak. People are suffering. Their life was stolen. Life has been stolen.
Acha niende mwenyewe, acha niende tena, maana mimi nawapenda hawa wanadamu, nawapenda, acha niende.
Let me go. Let me go again. I love them. Because I love my people. Let me go again.
Ndiyo maana Mungu alipouliza akasema, nimtume nani?
That's why God decided. He asked me,
Maana naona watu wanazimia, watu wanaishiwa nguvu, watu wanapoteza mwelekeo wakati wa taabu, watu wanahangaika.
because people are becoming weak. People are falling down. People are falling down. People are stranded. People are stranded.
Akasema, nimtume nani?
He asked who may go.
Yesu akasema, naomba nitume mimi, mimi nitakwenda.
Jesus said, you may send me. You may send me, I will go.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo, mbingu zilinyamaza kimya, malaika walinyamaza kimya, wenye uhai walinyamaza kimya.
I will go. When you read that Revelation, the way the angels were calm. The angels were calm.
Wakati Bwana ameuliza swali, nani ni mtume ulimwenguni?
When God, Lord Jesus asked, who may go?
Maana watu wanazimia, maana watu wanapotea, watu wameibiwa, uzima umeisha kwao.
Who may go to rescue them? Because people are weak. Because people are stranded. Their life has been stolen.
Jesus said,
Nitume mimi.
"Let me go.
Nitume mimi.
Send me.
Nitume mimi.
Send me.
Nitume mimi.
Send me."
Alipokuja akabeba masikitiko yetu.
Once he came, he take away our sorrows.
Biblia inasema wakamwanika msalabani, wakampigilia misumari, akapiga kelele, akasema
The Bible says, they take him to the cross. They take him to the cross. He declared it.
imekwisha, imekwisha, Imeshaisha kwako.
It is clear. It is over. It is over to you. It's over to you.
Leo hii imeisha, leo hii imeisha, leo hii imeisha, leo hii imeisha, leo hii imeisha.
Today is over. Today is over. Today is over. Today is over. Today is over.
Nasema imeisha, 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 leo hii imeisha.
Today is over. Today is over. It's over. It's over.
Sema amen.
Say amen.
Nikupe andiko jingine.
Let me take you somewhere.
Nikupe andiko jingine.
Another ways.
Nataka uelewe.
I want you to understand.
Isaya sura ya 11, sura ya 54.
Isaiah 11, 40, 44.
Isaya sura ya 54.
Isaiah 44.
Isaya sura ya 54.
Isaac 44.
Isaya 54 anza mstari wa 11.
Isaac 44, 11.
Isaya 54 mstari wa 11.
Isaiah, yes.
Inasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani,
Inasemaje? Asema ewe uliyeteswa,
Uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa,
usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri,
tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri.
nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
May the Lord Jesus be
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
blessed. The name of Jesus be blessed.
Anasema ewe uliyeteswa,
He said to you who suffers, you suffers, who have been taken with stones, someone who has no heart, someone who is stranded, someone who is fearing, someone who is fearing, someone who has no way, someone who has been not received.
wewe uliyeteswa, uliyetupwa na tufani, maana yake mtu ambaye hana makao, mtu ambaye hajatulia, mtu ambaye ana wasiwasi, mtu ambaye anahangaika, mtu ambaye anatapatapa, mtu ambaye amekataliwa. Anasema ninakuja leo, ninakuja leo.
I'm saying I'm coming today. He says I'm coming today.
Wewe unayetapatapa, wewe unayehangaika hangaika, wewe ambaye unateseka, nimekuja leo, nitaweka misingi mipya, nitaleta mawe mazuri, mawe yenye thamani, hautahangaika tena.
Who is suffering? Those who are suffering. Those who are suffering. I've come today. I will put you up. I will put his good, good stones, precious stones.
Kuna mtu leo anasimama kuhangaika, kuna mtu leo anaisha kuhangaika, mahangaiko leo yanafutika.
You will not suffer. Someone is this struggles are over.
Sikia, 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 sikia.
The struggles are over.
Mstari wa 17, soma mstari wa 17.
Listen.
Mstari wa 17, kuna andiko hapa la nalipenda sana.
11. Verse 17.
Mstari wa 17,
Sema,
Verse 17.
mstari wa 17.
Verse 17.
kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Sikia mstari wa 17, rudia.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
Alafu jina la Bwana libarikiwe sana.
May God be blessed.
Bwana anakuja kwako tena.
God comes to you.
Bwana anasimama nawe tena.
The Lord comes to you.
Wale walioharibu maisha yako, wale walioiba ndoto zako, wacha nikwambie, unajua wachawi wapo na ndio wanatutesa, ndio wanatuhangaisha, lakini leo natangaza hakuna uchawi katika Israeli, hakuna uchawi unaofanikiwa tena, hakuna manuizi yanayofanikiwa, hakuna ibada zinazofanikiwa tena.
The Lord comes to you. Those who destroy your life, those who taken away your dreams. Let me tell you, witches are there. Witches makes us suffer. Today I declare, there is no craft in Israel. There is no witchcraft in Israel. There is no witchcraft in Israel. There is no witchcraft in Israel.
Waliochinja kuku kwa ajili yako, waliochinja njiwa kwa ajili yako, waliochinja mbuzi kwa ajili yako, leo hii, leo hii hawatafanikiwa, hawatafanikiwa.
Those who slaughter chickens, those who chase pigeons, those who slaughter their goat, today, today, they will not, they will not prosper.
Ninatangaza kwa jina la Bwana, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, wachawi wote walioroga maisha yako, walioroga kizazi chako, walioiba afya yako, walioroga kazi zako, katika jina la Yesu, kufa na wafe, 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 kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus. Those witches who destroys your life, who witches your who taken your health, those who take your in the mighty name of Jesus, destiny, they may die, they may die, they may die, they may die. In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Sina hatia katika hilo, sina hatia, sina hatia katika hilo.
In this, I have no choice. I have no choice. In this,
Kufa na wafe,
You may not be abused.
Teseka hivyo, wamekufikisha hapo,
You may not be